Kwenye zulia jekundu au red carpet hivi leo, Netflix yaanza kutoa huduma zake bila malipo nchini Kenya. Mashindano makali ya kimataifa ya dansi ya tango yaendelea nchini Argentina. Michezo ya kompyuta yapata umaarufu mkubwa sana Nigeria, wakati vijana wakilenga kujipatia riziki kutokana nayo. Basi natumai uko vyema kabisa kama nilivyo hapa Washington DC, kama kawaida kwa stori za uhakika kuhusiana na filamu, muziki, spoti na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Kabla ya kuingia kwenye uhondo wenyewe, basi hebu kwanza tusikie habari zilizotia fora sana wiki hii.
Kampuni ya Netflix wiki hii imeanza kuonyesha baadhi ya filamu na series bure kabisa nchini Kenya, ikiwa ni moja ya njia za kukuza soko lake barani Africa. Mpango huo wa bure uko kwa watumiaji wa simu za Android na hakutakuwa na matangazo. Netflix inasema inatarajia mpango huo wa bure kuleta watumiaji wengi zaidi wa mtandao wao barani Africa. Prince Harry na mkewe Meghan mwishoni mwa wiki hii walitembelea jiji la New York na kuvutiwa na World Trade Center. Wanandoa hao maarufu duniani walikaribishwa na meya wa New York Bill de Blasio na mkewe na kutembezwa sehemu nyingine pia za jiji hilo kuu. Hawakuzungumza lolote na waandishi wa habari, lakini Meghan alisikika akisema New York ni sehemu nzuri sana. Wawili hao maarufu wapo New York kwa ajili ya sherehe za Global Citizen ambazo mwaka huu zinalenga kuleta ujumbe wa kupatikana chanjo kwa usawa. Mwanamuziki maarufu Rihanna ameegemea sana kwenye upande wa biashara, lakini anasema yuko tayari kufanya mziki pale atakapopata muda wa kufanya hivyo. Rihanna anasema ana hamasa kubwa kufanya mziki baada ya kutotoa album kwa miaka 5. Rihanna alizungumza hayo akiwa New York katika uzinduzi wa fasheni zake za Savage Fenty. Rihanna ambaye jarida la Forbes lilimtangaza kama bilionea mwezi Agosti, anasema kwa sasa anajaribu kutazama maeneo mengine ya biashara na anataka kuwa mfano kwa wanawake weusi katika biashara.
Hebu sasa tuanze mara moja kwa kuangazia tuzo za Emmy ambazo zimekamilika kwa mara ya kwanza kwa njia moja kwa moja, msherehekeshaji akiwa Cedric the Entertainer mjini Los Angeles baada ya kufanyika kwa njia ya kimitandao mwaka uliopita kutokana na janga la virusi vya corona. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Mcheza filamu mashuhuri kutoka Uingereza Michaela Coel alitisha kwelikweli wakati wa kupokea tuzo yake ya Emmy ya mwandishi bora zaidi wa series ya I May Destroy You akiwa na vazi maalumu lililotengenezwa na Christopher John Rogers. Muda mfupi baada ya kupokea tuzo hiyo, Coel alisema kwamba tuzo hiyo ni yake pamoja na waandishi wengine wa filamu pamoja na waathirika wa ukatili wa kingono. Drama za The Crown na The Queen's Gambit ziliongoza kila moja ikijizolea tuzo 11 huku Ted Lasso ikiongoza kwenye kitengo cha drama kwa tuzo 7. Mcheza filamu hapa Marekani Jason Sudeikis alipokea tuzo ya mcheza filamu bora kutokana na jukumu lake kwenye movie ya Lasso, lakini alisema kinachoridhisha zaidi ni tuzo ya comedy bora iliyopewa series hiyo.
Hannah and Brett are great people and they work really hard. And
Hannah na Brett ni watu wa maana sana ambao wanajitahidi sana kwa kila wanachofanya. Napendezwa sana pia kutokana na hadithi za maisha yao kuelekea kwenye tasnia hii. Nafurahi sana kushiriki nao kwenye furaha hii. Ni suala lenye kuleta furaha nyingi kujiunga kwenye timu ya washindi usiku wa leo.
Mtengenezaji wa filamu ya Hamilton Lin-Manuel Miranda hakuweza kuwa na wenzake wakati wa tuzo za mwaka huu baada ya show hiyo kupata tuzo kwenye kitengo cha ile bora zaidi. Baada ya kupokea tuzo hiyo, mcheza filamu mwenzake Renee Elise Goldsberry alielezea sababu ya Miranda kutokuwepo wakati wa kupokea tuzo hiyo.
He loves me and he wanted me to have a moment to shine.
Yeye Miranda ananipenda sana na alitaka sana kunipa nafasi ya kung'aa. Ni kweli nafikiri Lin-Manuel Miranda ndiye mwanzilishi na aliyekamilisha movie hii. Sasa hivi amefungua kampuni 7 ya Hamilton kote ulimwenguni. Nafikiri kwamba wanazo shughuli nyingi sana watakapofungua kumbi.
Show ya Hamilton iliyorekodiwa awali ilizinduliwa kwenye Disney Plus hapo 2020 wakati wa janga la corona, na tangu wakati huo imetangazwa na watu kote ulimwenguni.
Baada ya kuondoka kwenye masuala ya Emmy, tuelekee Afrika Kusini ambapo Lwazi Mfisha aliyejifunza mwenyewe sanaa ya animation amepata nafasi kwenye televisheni ya satellite ya Cartoon Network ya kuonyesha series yake yenye episodi 13 ikiaminika kuwa ya kwanza kabisa kufikia viwango hivyo kutoka nchini humo. Series yenyewe inajumuisha Themba ambaye ni katuni anayejikuta kwenye maisha ya kawaida ya ulimwengu ambao hajauzoea. Hebu cheki mambo yalivyo.
Hi guys, it's Lwazi here, and this is my cartoon friend, Themba.
Hey yo, what's up, writers? It's your boy Themba here, and look, don't forget to watch My Cartoon Friend only on Cartoon Network.
Lengo la Lwazi Masifa ilikuwa kutengeneza show ambayo ingetazamwa na watoto pamoja na watu wazima. Sasa juhudi zake zimezalisha matunda baada ya show yake kuchukuliwa na televisheni ya satellite kwa msaada mdogo wa rafiki yake. Msifa alianza kwa kutengeneza katuni ambapo bila kukusudia amejikuta kwenye ulimwengu wa kweli. Wawili hao pamoja na kile Msifa anafananisha ule uhusiano wa Tom and Jerry.
He's a cartoon in the real world and he doesn't understand.
Yeye ni katuni aliye kwenye hali ya kawaida ya maisha ambayo haelewi kwamba ni tofauti na anavyofikiri.
What did you put in these? Well, oh, this is too easy.
Msifa anasema kwamba wazo lake lilichochewa na show kama zile za katuni za The Simpsons, Family Guy na South Park, ingawa pia alitaka kutengeneza kitu chenye uhalisia wa Afrika Kusini.
I want to create something uniquely.
Nililenga kutengeneza kitu ambacho watoto wetu wangetazama na kusema kwamba show hii ni yetu. Haya ni masuala tuliyonayo hapa Afrika Kusini na ambayo yamevutia watu kote ulimwenguni.
Show ya My Cartoon Friend ilizinduliwa kwenye mtandao wa Cartoon Network Afrika Kusini mwezi uliopita. Msifa ndiye msanii wa kwanza miongoni mwa wenzake kutengeneza series yenye episodi 13.
Animation is such a small industry in Africa.
Tasnia ya animation barani Africa ni ndogo sana, ingawa inaendelea kukua. Kimsingi nalenga kuwa miongoni mwa watu watakaoikuza. Nataka kuwa mstari wa mbele na kuwaonyesha watoto kwamba hili linawezekana. Kuna nafasi nyingi pamoja na hela za kutengeneza. Watazamaji wanataka kuona animation zaidi kutoka Afrika Kusini.
Mkuu wa Cartoon Network kitengo cha watoto Arian Suveg anasema kwamba walivutiwa sana na kazi za Msifa.
This idea of mixing.
Wazo la kuunganisha cartoon na maisha ya kweli kwenye mazingira ya Kiafrika ikihusisha Waafrika ni wazo jipya kabisa kwetu.
Arian anasema kwamba wanaendelea kutafuta show nyingine kutoka barani Afrika na hasa za animation ambazo zitatoa nafasi zaidi kwa wasanii wa animation Afrika Kusini na barani Afrika kwa ujumla.
Despite their differences.
Wait, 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 wait. Do I really smell like feet? Yeah, you kind of do.
Safi sana. Tunapoondoka Afrika Kusini sasa, hebu tuangazie michuano ya kimataifa ya ubingwa wa densi ya tango inayoendelea kufanyika kwenye mji mkuu wa Argentina wa Buenos Aires wiki hii, ikiwa sehemu ya kutafuta watakaofuzu kwenye fainali zitakazoleta wapenzi kutoka kote ulimwenguni.
Michuano ya tango mjini Buenos Aires inaendelea kwa miondoko tofauti kwa kuzingatia kanuni za COVID-19 pamoja na watu wachache wanaohudhuria baada ya ile ya mwaka jana kufanyika kwa njia ya mtandao. Washindani kutoka mataifa 25 wanashiriki kwenye vitengo viwili, kimoja cha miondoko ya salon na kingine cha stage.
I come from China, Shanghai.
Mimi natokea Shanghai, China, lakini kwa sasa naishi hapa Argentina. Nilikuwa hapa baada ya janga la korona kutokea na ndipo nikajiunga kwenye shindano hili. Nimewahi kuhudhuria mashindano haya mara 5 hapo awali, lakini sijawahi kushiriki kama mshindani.
Kuna mwondoko wa salon ambao pia unafahamika kama milongas. Hapa wanaoshiriki husonga mbele bila kurudi nyuma wakati wakizunguka kwenye jukwaa bila ya kufuata kanuni yoyote.
Yo siento que sí, las generaciones.
Nadhani kizazi chetu kinawakilisha dansi ya tango vizuri sana. Tunajitahidi sana kudumisha tulichojifunza kutoka kwa walimu wetu. Baadhi ya walimu hawapo tena kutokana na korona.
Lakini tunawakumbuka wakati tukijitahidi kudumisha waliotufunza.
Fainali za mashindano hayo zitafanyika Septemba 26. Tunawaombea washindi kila la heri.
Na vijana kadhaa kutoka Nigeria wanajitahidi kujijenga kwenye tasnia ya michezo ya kimitandao ambayo imeimarika sana katika miaka ya karibuni. Wataalamu wa sekta hiyo wanasema kwamba kuna zaidi ya wachezaji milioni 250 wa michezo hiyo kote ulimwenguni, ikikisiwa kwamba kufikisha thamani ya dola bilioni 1.5 kufikia mwaka wa 2023. Hebu tuone wanavyofanya kujitahidi ili kujipatia kipato kutokana na michezo hiyo.
Olaoluwa Olumide Ojo alianza kucheza mchezo wa soka pamoja na wenzake kwa njia ya mtandao akiwa na binamu zake alipokuwa na umri wa miaka 3. Miaka 10 imepita tangu wakati huo na sasa analenga kutumia uzoefu wake kutengeneza hela kwenye tasnia hiyo.
I like to play Warzone, FIFA, and Fortnite.
Napenda kucheza kwenye Warzone, FIFA, Fortnite na mchezaji anayemtambua zaidi naweza kusema ni Morel.
In Fortnite category, I would say my favorite pro would be Mongraal.
Kwenye game zote, wachezaji mashuhuri zaidi ni Tim the Tatman kwa kuwa wote walianza kama watoto wadogo ambao walipenda michezo ya kwenye kompyuta kama mimi.
In all around gaming, my favorite pro would be Tim the Tatman because they all started as little kids who enjoyed gaming just like me, and now they've grown to a platform where they could express themselves and play it on a day-to-day.
Sasa hivi wamekomaa na wanaweza kujieleza kupitia uzoefu wao wakati pia wakijipatia riziki.
EA Sports imepanuka sana kote ulimwenguni kutokana na mauzo ya bidhaa zake, fedha kutokana na mashindano pamoja na wafadhili. Hata hivyo, mapato kutokana na shughuli hizo ndiyo sasa yanaanza kuonekana barani Afrika ikilinganishwa na Asia na Ulaya. Nchini Nigeria, wachezaji wengi hucheza tu ili wajiburudishe, kinyume na kutarajia mapato. Kampuni mpya Nigeria kwa jina la Gamar imeanza kutafuta wateja kwenye mitandao wakati ikiunganisha wachezaji wa kulipwa na waandalizi wa michuano. Kampuni hiyo imesema kuwa inalipisha $2 pekee za Marekani kwa mwezi, wakati tayari ikiwa na wateja 60,000 nchini Nigeria. Kwa upande wa Afrika Kusini, Ghana na Kenya, kuna 80% ya wateja wake wanaoshiriki katika michezo ya kulipwa. Kunmi Adedipebi alianzisha kampuni ya Gamar mapema mwaka huu na ameambia shirika la habari la Reuters kwamba kampuni yake tayari imelipa zaidi ya dola 200,000 za Kimarekani kwa wachezaji. Anasema kwamba anaamini kuna nafasi kubwa ya ukuaji wa sekta hiyo barani Afrika.
Africa is never late to anything. Africa just needs to always wake up when it's and I think that time is now.
Afrika haichelewi kwa lolote. Tunachohitaji ni kuamka mara moja na kuchukua fursa inapojitokeza.
Asians, Europeans have heard about esports because that is where the product started from.
Nafikiri wakati ni sasa. Watu wa Asia na Ulaya tayari wamesikia kuhusu e-sport.
And the gaming culture is big in Africa.
Kwa kuwa ilianzia kwao.
And the gaming culture is big in Africa, but not the esports culture.
Kuna watu wengi wanaocheza michezo hiyo barani Afrika, lakini sio chini ya esports.
So all we need to do is introduce esports into that culture.
Tunachohitaji sasa ni kukuza esports kwenye jamii zetu.
Akintoyo Arogunmati tayari amesafiri mara kadhaa kuwakilisha Nigeria kwenye michuano kadhaa ya kimataifa na anakiri kwamba jukwaa la esports linatoa nafasi ya kiuchumi kwa vijana barani Afrika ambapo idadi yao ni kubwa zaidi katika jamii.
I play FIFA professionally. I get paid because
Mimi hucheza kwenye FIFA na kila ninapopata ushindi kwa hakika nalipwa. Kadri ninavyoshinda mara nyingi ndivyo ninavyolipwa zaidi. Nafikiri ni vyema watu zaidi wajiunge ili idadi ya wafadhili pia iongezeke pamoja na fedha zinazotolewa kwa wachezaji.
Makampuni kama Gamar pamoja na mengine anasema kwamba yataendelea kukuza sekta hiyo kadri huduma za internet zinavyoimarika, pamoja na vile vile vijana kama Olaoluwa Olumide Ojo kujiunga na mchezo huo. Abdushakur Aboud, Sauti America.
Hapo basi ndipo tunatamatisha Zulia Jekundu au Red Carpet hivi leo kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, nikukutakia kila laheri. Kwa heri ya kuonana.